A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Allah akatupa tena fursa nyingine, si kwa uhodari wetu, lakini kwa taufiki yake na mapenzi yake, ili tukumbushane, maana huu ni ukumbusho. Aliyetusomesha, aliyetufundisha zamani alimaliza kazi yake. Sasa mimi na wewe ni kukumbushana ili nyoyo zikumbuke, tuache mabaya tufuate mazuri. Nyoyo zikumbuke kama time inamalizika duniani, umri unakwenda na tunaelekea huko tunakokwenda, maisha ya milele na raha nyingi alizotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi hata kuzifikiria. We safiri unakosafiri, tembea unakotembea, lakini raha za peponi hautaziona hapa. Lakini nafsi ikikumbuka mazuri na ikafanya, inakuwa inafurahi, ina utulivu. Leo mada yetu, ndugu wapenzi, mbona maisha hayana baraka? Tunazijua baraka ni zipi? Baraka kwanza ni zile kheri zitakuwa kwenye maisha yetu: furaha, utulivu, kutosheka, kufuata njia ya haki, kuondoa maradhi ya kulub, ya hasad, ya uchoyo, ya ushirikina, ya wivu, ya kibri, ya ujeuri. Ukiwa huna haya maradhi, wewe maisha yako yatakuwa na baraka ziada wa ziada kila siku sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza fil Qur'ani, Surat al-Baqara katueleza mambo mengi ya Mayahudi waliokuwa wakikaidi, hawataki kuwasikiliza mitume wote waliokuja. Wao ni ukaidi ule ule wao na mambo yao. Na Surati Al-Imran inazungumzia ahli al-kitab ambao ni manasara, na wao walikuwa ni washirikina, hawataki ila yale wanaoyataka wenyewe. Tukiangalia katika Qur'ani sana, Nabii Musa alayhi salam katajwa na mambo aliyoyapitia katika umri wake alioishi na da'wa aliyokuwa akiifanya. Alipotumwa kwenda kwa Firauni kumlingania mara ya kwanza, mara ya pili, Firauni alikataa, akawa hataki. Mwenyezi Mungu akampa Nabii Musa alayhi salam miujiza ya fimbo yake, ya mkono wake. Kwa hivyo alivyokwenda Firauni akaona hii mara wacha nitamshinda huyu, atarudi atakwenda zake khalas. Akafanya nini? Akawaita wachawi wake wote, wakasema huyu ni mchawi huyu Musa, nataka nyinyi muje mushindane naye tumuone kama uchawi wake ni mdogo na wetu ni mkubwa. Akawakusanya wachawi wake wakubwa wakubwa anaowaamini mwenyewe, na Nabii Musa akenda na yeye, ukawa kuna mambo watayafanya wachawi wa Firaun. Japo Firaun anaona wana nguvu, lakini mara tu walipomuona Nabii Musa nini kafanya na nini imekuwa, minyoka yao ikaliwa yote na nyoka mmoja. Walijua kuwa wanaofanya wao ni uchawi, lakini anayoyafanya Musa ni ya kweli na ni miujiza kutoka kwa Mola wake. Hapo hapo wale wachawi hawakusema kesho turudi tena tujaribu tena, kesho kutwa, mwezi. Hawakumwambia Nabii Musa alayhi salam, sisi tutakufuata tukishafikiria. Lakini hapo hapo waliinama wakasujudu. Wa ulqiya saharatu sajidin, wote waliinama wakasujudu, wakasema tumeamini na tumeamini Mola wa Musa na Harun. Firauni mwenyewe akapanda moto, akawa mkali, akakasirika. Kwa nini nyinyi wachawi wakubwa mnafanya hivi, mnamuamini huyu? Hakusema kitu Firaun, lakini aliwaambia nitawaadhibu adhabu iliyokuwa mbaya sana, mutakoma. Kwa nini munamfuata Musa na Kataa miungu yetu. Hawakuogopa wachawi, walisema hatujali, tunamuomba tu Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kwa zile dhambi zote tulizofanya zamani na yale makosa tuliokuwa nayo. Wakatubu, wakamuamin Allah subhanahu wa ta'ala na wakaikubali tauhid. Wakamwambia Firauni, fanya unavyofanya, tuue, tufunge, tuchinje, tufanyie chochote, lakini sisi tumeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini iliwafanya waseme hayo? Nini iliwafanya wapate nguvu? Walielewa makosa yao, wakataka kubadilika. Yoyote, hata mimi na wewe, tukielewa tunayoyafanya ni makosa na tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukatubu na dhambi tukaziacha, taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu anafurahi na sisi zaidi, anatupenda zaidi. Kwa hivyo na wao iliyowafanya wageuke ni kuwa waliamin kuwa yale ni ya kweli na wanataka kubadilika na wakaomba samahani. Leo wengi bado ukiwaambia wameshikilia mabaya yao, basi kila ukiishi na mabaya yatakuwa tabia kwako, na tabia hiyo itazidi kila ukiwa na umri mkubwa. Leo we bado labda shababa au binti unafanya maasi, umeyashikilia, hutaki kutubu, hutaki kuyaacha yawe maasi yoyote. Dhambi ni dhambi, hatuiangalii ukubwa wake wala udogo wake. Utaendelea nayo, utayapenda. Nilikuwa dhambi moja, zitakuwa dhambi 11. Mwisho inakuwa ni tabia yako, huwezi kuacha. Mlevi atasema mimi nimeshazoea kulewa. Mzinifu anajua ni dhambi ile, lakini hataki kutubu kwa sababu aona ni raha, na hakadha dhambi yoyote. Basi mwisho inakuwa ni tabia, huwezi kuiacha. Unahisi tabu, unasema bado mimi, baadaye nikienda Maka, nikienda wapi. Basi kila ukikua inakuwa tabia yako nzito zaidi, na maasi yanakuwa makubwa zaidi, yanakuharibu, yanakuchafulia nafsi yako, akili yako na maisha yako. Kosa au dhambi moja imetupeleka kwenye dhambi nyingi. Maana unasema hii tu, lakini Iblisi hakuachii hii tu, atakufungulia milango mingi mengine. Dhambi ziko kila aina, sio hazijafanana. Kila dhambi na mambo yake. Tena tunasema inna Allah ghafurur rahim. Tukiambiwa jamani, basi tubu, hiyo ni dhambi, unajua kujibu binadamu inna Allah ghafurur rahim. Ghafurur rahim amesema mwenyewe, amejiita mwenyewe kuwa yeye ghafurur rahim, lakini shadidul iqab ni yeye pia. Ikiwa hatutotubu tutakufa kwenye masia na madhambi. Shadidul iqab manake dhambi ni dhambi, ubaya ni ubaya. Kwa hivyo kwa nini hatutaki kuacha? Wengi wetu hatujijui nafsi zetu, illa man rahima rabbi. Tunayo nafsi tumeibeba, tunayo nafsi tunaijua ndo itakayorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukaichafua nafsi hii kwa kuipenda dunia na mambo yake ambayo sio ya sawa, matamanio ya haramu, ubaya, laana. Leo tuna maradhi ya kila aina, sio maradhi ya mwili la, lakini maradhi ya nafsi. Kusahau, kila mmoja leo anasahau, wapi umeweka pesa, wapi umeweka ufunguo, uenda kuchukua nini kule chumbani, wataka kwenda wapi, watoka na gari yako lakini hujui uenda wapi, umesahau uenda wapi. Sahau imekuwa nyingi kuliko chakula. Upweke, kila mmoja yuko lonely, upweke, mimi sina mtu, mimi sina watu. Kwa nini huna mtu, huna watu? Dunia nzima imejaa watu, aila yako yote masha Allah, ukaona upweke. Matatizo yakatujaa ya kila aina, matatizo ya watoto, ya kazi, ya nyumba, ya wafanyikazi, ya ndugu, ya jirani. Dhiki zimejaa hazina mfano. Kila mmoja, hata wenye mapesa waliokuwa matajiri, maisha yao tunayaona yako very high, yako juu, lakini wamejaa dhiki. Sababu ni nini?
Hofu imetujaa, tunaogopa, lakini hatumwogopi Allah illa man rahima rabbi. Tunaogopa tusikose, tunaogopa tusikose hichi na kile na kile. Hofu yetu tunawaogopa watu, yule atakasirika, yule atanuna, yule hatonsemesha. Iko wapi hofu ya Allah ambayo inaleta mapenzi? Na mengi mengine tunayoyajua. Zote hizi au yote haya ni ajili ya dhambi zetu. Kila dhambi zikijaa ndani ya maisha yetu, ndio vile nafsi zetu zinakufa, akili zinakufa, unabaki ni mwili unatembea tu, unaonekana masha Allah bodybuilder, lakini ni buku tupu ndani, halina lolote. Tuko mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala, japo watu wanasali, wanafunga, wanahiji, wanatoa masadaka, wanafanya khairat, lakini kwa sababu kuna mambo ya dhambi tuliyoyashikilia au ya dhulma tuliyoshikilia au ushirikina tuliyoshikilia, ria na kibri tulionayo, tukawa tuna dhiki, hatuna raha. Na huku tunafanya yale mema, lakini mema wenyewe yamefinikwa na yale mabaya, yakawa yale mema hayatusaidii. Masahaba na maulama hawakurithi mali wala mashamba wala dhahabu wala fedha wala almasi, lakini walirithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu. Sisi vipi na ilmu ya dini? Maana ilmu walioipata wao kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilmu hiyo hiyo ambayo mimi na wewe ipo mpaka leo na mpaka kiyama kitasimama, lakini tunaitaka au tunataka ilmu ya dunia tu, mimi niwe fulani niwe alani, lakini ilmu ya akhira kuwa wewe ufanye ya sawa. Vipi tohara zako, vipi muamala wako na watu, vipi malezi ya watoto wako, vipi masomo yako, vipi kila kitu, vipi wewe mfanyibiashara, vipi wewe uliandikwa kazi. Haya yote lazima tuyasome kidini ili tusipoteze wakati wetu duniani. Maisha ni mafupi sana, tena sana. Kwa wakati maalumu tu tuko hapa, hatukuambiwa ni miaka 50, 60, 70, la. Kuna wengi wameondoka umri mdogo, lakini walifanya mengi mazuri. Na mimi na wewe vipi? Tuko vipi ili maisha yetu yawe na baraka, yawe na uzuri, yawe na raha, yawe na utulivu, tuhisi nafsi imetulia? Dhambi, ndugu wapenzi, zinaharibu dunia yako na akhera yako, ziogope. Dhambi ni moto ambao unachoma kila kitu ulichonacho, unachokimiliki. Ukaondoka duniani huna lolote, ni majivu matupu, yanapelekwa wapi? Madhara ya hizo dhambi ni yapi au yanatufanyia nini ili tuepuke nayo? Dhambi zinakuzuia kumtii Mola wako. Unakuwa wewe kila dhambi zikizidi uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Ikawa wewe unafuata ni dunia na maendeleo ya dunia yaliyokuwa haijulikani yaendelea yaenda wapi, kushoto wala kulia. Na ingekuwa hamna sababu ingine ila hii ya kuwa hutomtii Mola wako, basi hiyo ni kubwa na hatari na hasara. Maana Allah kasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa we ibada huna, humjui Mola wako nani, amekuumba akakupa vingi, lakini huna shukrani, unavitumia vibaya, nafsi yako, mwili wako, akili yako, vyote unavifirigisa huku na kule, unaviharibu. Basi hiyo ni akili? Basi ingekuwa dhambi zako binadamu zinakuzuia tu kufanya ibada ulizoamrishwa, basi hilo si dogo. Maana ungefanya nini? Yaliyobaki ni nini? Hakuna. Basi unakuwa sio mtumwa wa Allah kama alivyosema, au sio khalifa wa Allah kama alivyotuita, bali mtumwa wa dunia na khalifa wa dunia. Unaitumikia dunia, umebeba dhambi, umetia sumu ndani ya maisha yako, lakini hujijui. Wewe mwenyewe unaona I'm enjoying, mimi nafurahi na mapesa, na kumbe mapesa yote umeyachuma kwa njia ya haramu.
Kwa njia ya kudhuru wengine ili wewe upate zile pesa. Unauza ulevi, unauza vitu vya kumharibu watu. Unapotubu kwa dhambi zako ukafanya mema, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukujalia ukafanya mema zaidi na zaidi, hukupa nguvu mwili wako na akili yako na hata masaa yako yakawa na baraka. Lakini ukiwa mwenye kubeba madhambi tu hujali, baraka ya wakati pia inaondoka, baraka ya mwili inaondoka, baraka ya akili na nafsi zote zinaondoka. Lakini unapotubu, sote tumekosa, hakuna alokuwa hajakosa. Wala huwezi kuishi kwenye hii ardhi usikose, utakosa. Lakini mwenye kukosa aelewe makosa yake, ayaache, arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafute mema afanye. Uone vipi Mwenyezi Mungu atakupa nuru maisha yako. Utakuwa wewe ni mwenye kupumzika, una raha, na hata ukiwa na maradhi na matatizo, lakini unayakubali, moyo msafi, hudhaliliki. Lakini ukiwa mbali na Allah, kitu kidogo, kidole tu kikikuuma, utababaika wewe, utalalamika, utasema, utakwenda, utarudi. Lakini kama wewe ni mwema, mja mwema, unaifanya mema, unayakimbia madhambi, unatubu kwa dhambi zako, hata ukipata maradhi mazito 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 tunayajua, basi wewe utakuwa radhi, utayapokea, utasema huu ni mtihani Allah kanipa, na mimi inshallah nitakuwa minal faizin. Lakini tunataka tutubu ili baraka zijae ndani ya maisha yetu ya dunia, na kule twendako tupate baraka nyingine nyingi alizotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu haishughulishi nafsi yake kufanya mema, basi sheitani huishughulisha kwa shari. Akili iliyokuwa tu iko tupu haimfikirii Allah. Iblisi ataikalia, ataijaza mambo mengi akili yako, utakuwa fikiria upumbavu tu. Wapi nikaenjoy, wapi nikaibe, wapi nikafanye nini, nifanye nani nimkere, nani nimkomoe. Na nafsi itafanya, na viungo vyote vya mwili vitafuata amri, vitakuwa vyaenda kwa ile namna wewe unavyofikiria vibaya. Alafu pia dhambi zinakata umri, zinaondoa baraka ya wakati, na hata kama utaishi sana zinakata umri. Sio kuwa utakufa kufanya dhambi. Wako watu wanafanya dhambi, wako wameishi mashallah mpaka miaka 100. Lakini kukata umri ni kuondoa baraka ndani ya maisha yako. Ukawa wewe kila unalofanya bado hujatosheka, hata kama utaishi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna wale wanaoishi umri mfupi lakini wakafanya khairati nyingi, na kuna wale watakaoishi sana lakini hawana ila wanakusanya mabaya tu wanayabeba. Ya Rabbi. Kwa hivyo hata ukifa umri mdogo, lakini ulitumia uzuri umri wako, ulikuwa na baraka umri wako na kheri, ukapata mpaka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi sote tunamjua radhiallahu anhu, aliishi miaka 54. Ni umri mdogo kwa wakati huo, lakini alifanya kazi ya ajabu. Mpaka leo tunamsoma, mpaka leo tunamfuata. Imam Nawawi aliishi miaka 45 tu, lakini kazi aliyoifanya si ndogo. Kuna vitabu mpaka leo tunavisoma, kazi zake alizofanya. Halafu Abdulhadi radhiallahu anhu na yeye aliishi miaka 38 tu, lakini hawa ni watu ilikuwa baraka imejaa ndani ya maisha yao, kwa sababu wako karibu ya Allah, si kwa sababu wao ni wazuri zaidi, si kwa sababu wao ni warefu ni weupe, si kwa sababu wao ni kabila fulani. La, Mwenyezi Mungu anasema nimewaumba makabila na marangi na masaizi na malugha, litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Na mimi na wewe ikiwa tumepewa umri wa miaka 60, 70, 80, lakini tukautumia vizuri, basi ni faida kubwa tutakao kwenda kuipata. Wengi wameondoka umri mdogo, na wengine wameondoka umri mkubwa, na wengine umri mkubwa zaidi, wako wengine mpaka 100 na wako hai, lakini ni vile wanavyotumia umri wao na time yao fi dunia. Kwa hivyo Yanayoongeza baraka kwenye maisha ni fungamano la udugu, silatu rahim. Leo imekuwa maradhi makubwa kuliko kensa, ndugu kukatana, jamaa kutupana, hatuulizani, hatutafutani, hatusaidiani. Mtu yuko tayari kusaidia watu wa mbali, lakini ndugu zake, damu zake wako hawaulizi, hawataki. Wengine wamegombana miaka na miaka, wamefungiana midomo. Ilikuja karne na karne na karne, wazazi na wazazi na wazazi, mpaka wakafika vijukuu na vitukuu, bado watu wamekatana. Na Allah katuhimiza tusikatane. Anasema mtatembea kwenye ardhi na huku mmekata arhamu wenu. Hili jina peke yake linatokana na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Arhamu wetu, ndugu zetu, na hata yoyote yule wewe hufai kumkata, hata awe ni Mkristo, awe ni Yahudi, awe ni nani, usimfuate dini yake, usifuate mila zake, lakini usimkate kwa kuwa umfanye huyu kafiri, huyu mbwa, huyu nani. Ni binadamu, ana haki zake, umfanyie yalokuwa ya haki. Kwa hivyo leo maisha hayana baraka, udugu umekwenda na maji, Waswahili wakwambia. Udugu uko kwa wale tu man rahima rabbi, lakini wengi hawataki, wanakimbiana. Mtu anakataa kuwasaidia ndugu zake, lakini anawasaidia wapenzi wake. Wapenzi kesho watakukimbia pia, na hata kama ndugu watakukimbia, lakini baraka iko duniani. We saidia, fanye lililokuwa la sawa. Hata aliyekugombeza, hata kukusemesha, wewe ukimwona mpe salamu, mwamkie. Wengi wamekatana, hiyo ni dhambi kubwa, ni laana, ni laana alivyosema Mwenyezi Mungu, mwafanya ufisadi wa kukatana duniani, basi ni laana ya Allah tu tutaipata tukikata arham zetu, ndugu zetu, damu yetu. Manake hawa ndugu, kuna ndugu wa kuzaana na kuna ndugu wa kuoana. Tukishazaa nao wanakuwa arham na wao, lakini leo watu wakishakuoana ndo sasa visa vinaanza vya Firauni. Watu hawapendani tena, hawasikilizani tena, ikawa ugomvi baina ya aila mbili, sababu ni huyu na huyu wameoana. Kuoana ni kheri na kuachana pia kuna sababu zake, kuna hikma yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaweka zawaj kwenye Qur'ani, ndoa, na kaweka talak kwenye Qur'ani, kuachana. Kwa hivyo haya mambo yakiwa yamekwenda vibaya, tujue wapi tutakwenda kuuliza na suluhu gani tutafanya. Allah anasema isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Si tunachukua sharia kwenye mikono yetu. Wawili walioana wakigombana, sharia inatoka kwa mama huyu na baba huyu na mama huyu na baba huyu. Saa nyingine tunafanya wanaachana na bado wanapendana. Wako ahli dhikr, twende tuulize, tupate jawabu, tupate ushauri. Maisha ya mtu ya kweli ni maisha ya nafsi yake kwa taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nafsi haimjui Mola wake, basi hiyo nafsi imekufa, mayit, alqalb almayit, nafsi iliyokufa, na mwenye nafsi anakwenda mbio mashariki na magharibi, tena ni jabari kweli fil ardh. Kwa hivyo maisha ya mtu duniani ni yule aliyokuwa maisha yake ameyasalimisha kwa Allah. Uislamu ni kusalim nafsi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufanya unalopenda wewe duniani ukasema na hur. Nani kakwambia wewe hur? Wewe sio hur, wewe umeletwa hapa kwa kazi fulani. Kwa hivyo ikiwa tukaenda kazini twawaheshimu wenye kazi, na tukiweka watu wa kazi nyumbani twataka watuheshimu sisi, basi na sisi mbona tunakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha haya hayamaliziki afapo mtu akiwa yuko karibu na Mola wake na anafanya mazuri, bali maisha bora zaidi ndio huanza hapo. Kuna neema za kaburini, utakaa humo muda utakaokaa, maana waliokufa umekaa wanatungojea na sisi, lakini raha za kaburi ziko, neema za kaburi ziko. Kwa hivyo Allah hatokusahau.
Wema wako utaanza pale ukifa, pia utaendelea. Si kama Uislamu ati wewe umeishi duniani, umeishi kwa taa, kwa hivyo khalas mambo yamekwisha. La, maisha ya kweli yanaanza mtu pale akifa. Haya yote ni maisha ya mtihani, ya kujaribiwa. Tutaishi vipi duniani? Mimi peke yangu na nikiishi na watu nitakuwa vipi? Nitaishi vipi kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nitafanya nini? Kila kitu kina hisabu, ndugu zangu. Mizani kesho, Mwenyezi Mungu atuhisabu hisaba yasira ya Rabbi, tuwe wenye kuhesabiwa haraka haraka, maana mengi ni mazuri. Twende tukapumzike Alfirdausi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atujalie sote na atuhidi na uhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, tuwe wenye kutubu, tuwe wenye kufikiria. Wakati umekwisha, wakati umekwisha. Kila tukiendelea dakika tutasogea mbele, haturudi nyuma. Tulikotoka tumeshakuacha, lakini tuliyoyafanya huko nyuma yameshakwenda, yamerekodiwa, yanatungoja tukayaone, japo sisi tumeyasahau. Mengi tumeyasahau tuliyoyafanya, na ambayo tutayafanya pia yatatufata. Inshallah tuwe wenye kufanya mema, wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutie baraka ndani ya maisha yetu. Nyumba leo hazina raha, ndugu wapenzi, ni majumba tu ya kutustiri jua na mvua, ni majumba tu ya kuwa tukae tusionane nini yanafanyika. Tungekuwa tuishi uwanjani, kila mmoja angetizama aibu ya mwenzake. Leo kila mtu ana nyumba yake na umbea umezidi. Mtu anataka tu ajue wewe wala nini, wafanya nini, walala saa ngapi, uko vipi wewe humo ndani, una raha, walia, wacheka, wadansi. Leo ingekuwa hakuna majumba, sisi tungekuwa uwanjani, kila mmoja asingetizama yale yake pale aliposimama, angetizama watu wengine kule akawasema, maana ungekuwa wayaona kama sinema. Lakini Mwenyezi Mungu akatujalia haya majumba ndio stara, mambo yetu yafichike ndani, lakini kwa Allah hayafichiki. Kwa Allah yanaonekana, hata ukichimba shimo ukaingia, hata ukilala juu ya mti anajua leo umelala juu ya mti, ukilala na nani anajua umelala na nani, unachokila anakijua na anajua kwa utakula kile kabla hujakipika wewe. Kwa hivyo ndugu wapenzi, baraka tuzirudishe ndani ya maisha yetu kwa kuwa na taa. Haitaki pesa. Ukasema lakini mimi maskini sina pesa, sasa mimi vipi nitakuwa karibu ya Allah? Aa, kwenda kutafuta dhambi inataka pesa, lakini kuwa karibu na Allah haitaki pesa, haitaki pesa, haitaki tu time maalum au ngoja mpaka uchapwe fimbo moja kubwa ukae hapo kitako ndo tena saa yote umdhukuru Allah, pia atakusikia. Lakini la, tutataka tuwe na Allah saa yote, wakati wa raha, wakati wa dhiki, wakati wowote, popote tulipo, Allah awe karibu sana kwetu kuliko kitu chengine chochote, kama alivyosema mwenyewe. Kwa haya machache, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.